SwangaTV, sauti ya maisha.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa SwangaTV popote pale ulipo, karibu sana katika uchambuzi wetu maridhawa. Uchambuzi wa leo ambao tunakwenda kuangazia kuhusiana na mechi baina ya Simba dhidi ya Stade Malien, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa kesho majira ya saa 1. Na tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ubora wa Simba lakini pia ubora wa mpinzani wake Simba na kuangazia, je, kesho Simba ataweza kutoboa? Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, siko peke yangu bali niko na mchambuzi wangu Shaban Nali. Shaban Nali, mambo vipi?
Mambo freshi. Mambo freshi. Tunasubiri game kwanza.
Naona burudani inaendelea.
Kwa hakika burudani inaendelea.
Kesho ni Simba dhidi ya Stade Malien. Stade Malien anaingia akiwa na pointi 1, Simba anaingia akiwa na 0 point. Mechi ya kesho tukianza, tunatarajia itakuwa ni ya aina gani?
Moja bonge la mechi kesho ambayo tunaitarajia kuwepo. Ni mechi kubwa na ni mechi ambayo ya kifo kwa wote wawili. Stade Malien de Bamako wao wanatarajia, wapo nyumbani. Kwa hiyo wanategemea kuwafurahisha mashabiki wao. Lakini Simba Sports naye anatarajia, kwa sababu kesho ndio timu ambayo mechi ambayo anatarajia afufuke. Mechi ya kwanza tayari alishapoteza nyumbani, ambayo nafikiri imekuwa very disappointed kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa viongozi wa Simba. Umeona? Kwa hiyo kesho anataraji aweze kufanya vizuri ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wao ambao watakuwa wametoka muda mfupi tu kutoka katika mkutano mkuu wao.
Stade Malien alicheza na nadhani kama sijasahau ni Esperance na akatoka draw.
Na Esperance. Sahihi.
Esperance ni miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika. Unahisi kama alitoka draw na timu ile, Simba anatoboaje kwa mfano?
Niliuangalia mpira ule wa Stade Malien pamoja na Esperance. Stade ni moja ya timu ngumu sana. Ni moja ya timu ngumu, na ndio maana muda mwingine mashabiki wa Simba wakizungumzia kwamba kundi lao ni jepesi. Kwa kweli mimi nilikuwa naangalia. Unajua mimi nimeangalia ule upangaji wa makundi. Makundi yote yaliyopo ya Champions League mwaka msimu huu yote ni magumu. Isipokuwa tu yanapishana tu ugumu kwa aina ya upinzani ambao wapo pale. Lakini Stade ni moja ya mpinzani ambao ni mgumu.
Ubora wa Stade Malien uko wapi, na hasa ukiangazia mchezaji mmoja mmoja? Kesho tutarajie mchezaji gani ambaye anaweza kuwa hatari mno dhidi ya timu ya Simba?
Wapo wachezaji. Unajua uzuri wa Stade Malien kwamba kwanza wana wachezaji ambao wana range miaka 22, 21 mpaka miaka 25, ambaye ana umri mkubwa unakuta miaka 26. Kwa wana vijana ambao bado wana hamu ya kuweza kupambana. Wao kwanza wanamtegemea zaidi, na ni ambaye nafikiri Simba ni mchezaji wa kumchunga zaidi, ambao ni mchezaji ambao ni Mamadou Traore, ambaye yeye ni attacking midfield. Umeona, yeye anacheza nyuma ya mshambuliaji. Huyu ni mbaya sana, ambaye muda wote anatengeneza nafasi ambazo nafikiri backline ya Simba inatakiwa imchunge sana mchezaji. Lakini bila kumsahau mshambuliaji wao Domana Simpara, ambaye yeye alijiunga katika dirisha kubwa akitokea Bijuruba Athletics. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye vile vile ni hatari sana, ambao ni wa kumchunga sana. Kwa hiyo lakini vile vile kuangalia wings zao mbili zote za kulia na kushoto, ambako utamkuta kuna Ibrahim Kamara ambaye yeye ni wings vile vile anacheza kama center midfield muda mwingine. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wana uwezo wa kucheza zaidi ya namba moja. Kwa hiyo ni wachezaji baadhi tu ya wachezaji ambao Simba anatakiwa aweze kuchunga nao, ikiwemo vile vile na Dauda Kolibaka. Umeona? Lakini vile vile wanaye Mamadou Gabayoko. Yaani wana wachezaji ambao wana majina ambayo wanayatafuta sasa hivi. Na tukikumbuka ni timu ambayo inauza wachezaji. Djigui Diarra ametokea katika timu hiyo. Lassine Kouma ambayo yupo Young Africans ametokea timu hiyo na wachezaji wengine. Kwa hiyo nafikiri wana vijana ambao bado ni kizazi hiki ambacho tunasema Gen Z, umeona, ambao sasa hivi wako compact kweli kweli. Kwa hiyo Simba ana kazi ya kufanya.
Mechi iliyopita madhaifu ya Simba yalimwadhibu na hatimaye akapoteza pointi 3 nyumbani. Kitu gani ambacho Simba kifanye katika mechi ya kesho ili kuweza kwa namna yoyote ile kuweza kupata pointi 3?
Simba kilichokuwa Kilichotushangaza tu katika mechi iliyopita ni kutoanza na mshambuliaji. Kwa mimi nafikiri kesho walicheza vizuri sana licha ya kuwa wamekosa mshambuliaji, lakini walishindwa kuwatengeneza nafasi, lakini hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo nategemea tu kesho kuona wakianza mshambuliaji, lakini vile vile wings zao zote mbili zikiwa zinafanya kazi vizuri. Kesho wakiweza kumpata Kibu Denis kuweza kuwepo uwanjani akiwa yuko fiti, lakini vile vile Morris Abraham na yeye akitokea upande mmoja, lakini katikati lazima waanze na mshambuliaji. Wakianza na mshambuliaji, Simba haikuwa mbovu siku ile, lakini ilishindwa tu kuvunja ule ukuta wa Petro na kuweza kupata goli. Lakini vile vile walizidiwa vile vile. Petro wana wings ambazo zilikuwa zinaleta mashambulizi sana na ni warefu. Umeona, lakini nategemea kesho kuweza kuona wakiwa waingie katika mtindo wao ule ule ambao wanaingia nao katika mechi zao za kimataifa. Simba walikosea pale tu, na nafikiri kwa sababu ya kuwa na kocha ambaye ni mpya, lakini nataraji kesho wataingia wakiwa katika hali nyingine tofauti.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao tayari hawana matumaini, wengi hawana matumaini juu ya timu yao.
Unajua, kwanza hakuna timu ambayo haifungwi duniani. Na siku zote tunapocheza mpira wa miguu ni mpira ambao unakela matokeo yake. Unavyotarajia inaweza kuwa sicho. Kwa hiyo kwanza ni kuamini kwamba mpira wa miguu una maumivu sana. Lazima kuna kufungwa, lakini kuna kudraw, lakini kuna kushinda. Kwa hiyo kuna wakati wa kushinda mnasherehekea wote, lakini wakati wa kufungwa lazima wote muhuzunike. Kwa hiyo mimi nawashauri au nawasihi sana kuweza kupokea matokeo ya mpira na sio kuwa na matokeo yao. Imeshazoeleka tu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo akitoka mtu makelele yanakuwepo. Na haya makelele haiwezi kuijenga timu. Ni lazima kuwa kitu kimoja ili uweze kupata matokeo katika mechi inayokuja.
Tukushukuru sana Shaban Mnali kwa uchambuzi.
Asante sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa SwangaTV, ni uchambuzi yakinifu tukidadavua kuhusiana na mechi ambayo inakwenda kuchezwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 jioni. Subiriwa kwa hamu si tu na mashabiki wa soka Tanzania bali ni Afrika na duniani kwa ujumla. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nilikuwa naye Shaban Mnali. Usahau kulike, comment pia kusubscribe channel yetu ya SwangaTV. Asante na usiku mwema.
SwangaTV, sauti ya maisha.